Wanakutana kwenye dabi, maana yake dabi ni quality ya ndani.
Eh.
Quality ya ndani, Yanga Africans sio timu dhaifu, timu bora sana.
Mm.
Ina safu ya ushambuliaji bora, idadi ya mabao wanaongoza wao, kufungwa na Simba nafikiri tofauti ni goli moja, wao 8-9. Unagundua wanakutana kwenye dabi ambayo Yanga wamechangamka sana kwenye safu ya ushambuliaji, wanafunga magoli kwenye mitindo migumu. Sasa hivi ndio timu pekee inayofunga magoli ya close, ambako timu zetu nyingi zinateseka sana kucheza close. Kwa wakati wanakwenda kwenye dabi, watu wakumbuke silaha ya Yanga sasa hivi ni close.
Tunaona hadi Aucho juzi afunga.
Anafunga magoli ya close.
Mpaka Chama anafunga.
Anafunga. Sasa Chama anafunga, sina shaka, lakini ni kitu ambacho unakiangalia kwenye mechi ya dabi, Yanga wameboresha sana ushambuliaji wao. Wakati huo Simba ndio wanaanza kushtuka namna gani waboreshe safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo dabi inakutanisha timu kwenye nyakati ngumu. Japo nadhani wakati mwingine dabi ni mchezo wa nidhamu ya mbinu, tactical discipline. Ukimheshimu mpinzani, ukajipanga vizuri wewe, dabi inakupa matokeo. Lakini kinyume na kujiheshimu, dabi ni mechi ngumu haswa kwa mahesabu ya makaratasi kwa Simba. Kwa mahesabu ya makaratasi nyepesi kwa Yanga. Lakini dabi hii tunataka tuione ni mechi ngumu kwa mahesabu ya makaratasi kwa Yanga kupitia uzoefu wa Fadlu. Sasa kama Fadlu hata tunaonyesha tofauti kwa sababu kakaa na Yanga anawajua, wakiwa na Gamondi, wakiwa na Siad, sasa wako na Miloud. Kama atakwenda tena akafungwa, anaweza Fadlu inabidi tumfikirie. Tumfikirie ubora ambao atauleta Simba sasa anasubiri kizazi kipya cha wachezaji ama hiki. Kwa sababu tayari anakutana na dabi hivyo. Hiyo ni eneo ambalo lazima Fadlu tumpime. Mimi nampima Fadlu kwenye ubora wake kwenye dabi hii.
Maana wengi anasema kwamba Fadlu mechi ya dabi akikosa basi tena ameisha.
Na si basi, sifikiri basi kuisha, lakini nataka nione ubora wake wa ukubwa wake.
Eh.
Hana visingizio dabi hii.
Eh.
Japo mashabiki wa Simba wana hofu na dabi kwa sababu ya matokeo ya huko nyuma mengi. Na shabiki yote anapenda timu iwe katika fomu nzuri. Simba iko kwenye fomu nzuri sana. Yanga wako kwenye fomu nzuri sana. Tunakwenda kushuhudia dabi nzuri sana. Lakini dabi ambayo hesabu za matokeo inabidi aje nazo Fadlu.
Yeah.
Haitaki maelezo dabi.
Kwa nini unamzungumzia sana Fadlu? Kwa nini usije upande wa pili kwa Yanga
Upande wa pili Yanga hatuna matatizo nao kwenye dabi. Fadlu.
peke yake?
Fadlu ndio dabi yake. Hii dabi ya Fadlu dhidi ya Fadlu.
Eh. Sio Mwarabu wewe.
Fadlu kacheza na Gamondi, Fadlu kacheza na Siadi, kote hajapata kitu. Fadlu anacheza na Miloud, ambaye Miloud kaibadilisha Yanga inashambulia namna ilivyokuwa haishambulii.
Ndio kauli yake hiyo.
Yanga sasa hivi ya Miloud inashambulia mitindo mingi. Kiuzoefu katika makocha wote hao, Miloud ana uzoefu mkubwa wa soka la Afrika na hata CV yake ni kubwa. Lakini dabi hii ni dabi ya Fadlu dhidi ya Fadlu.
Hiyo inaonyesha kwamba Yanga anaweza akachukua tena kwa mara nyingine tena hii.
Kama atachukua tena Yanga, maana yake tumuulize zaidi Fadlu. Hii dabi ni ya Fadlu dhidi ya Fadlu.
Na akichukua inaonyesha nini sasa? Akishachukua Yanga.
Ndio kama akashindwa kufanya kitu ambacho mashabiki wa Simba wanakitaka. Simba hata wafungwe mechi 20 wanataka washinde dhidi ya mtani.
Eh.
Sasa kama atafungwa dabi hii itawanyong'onyesha sana Simba. Na Simba wakifungwa dabi hii viongozi wao hawatakuwa salama. Imani kwa viongozi wao itashuka sana.
Shuka.
Mapenzi kwa wachezaji wao yataporomoka. Sio ya ndoa, yataporomoka kwenye timu.
Au ndo Kariakoo kutakuwa kukaliki.
Hapana.
Eh.
Imani kwa wachezaji itaporomoka sana.
Eh.
Na hata wakifungwa hiyo watamrudia mpaka Mo.
Kumbe.
Si kawaida yao.
Eh.
Kwa sababu akifungwa hii dabi ndio wataanza, huyu mchezaji wetu tumesajiliwa kiwango cha kawaida. Wakati wanatambulishwa walikuwa wanashangilia kwenye hapo. Ndio itakuja hiyo.
Lakini akina Mpanzu, akina Kibnenga, akina Ateba, akina Hua wote wanakuambia wanaisubiria dabi wao.
Heshima ya Kibu au heshima ya Mpanzu ni ushindi wa dabi.
Eh.
Hapa wakifungwa dabi hapa wote watarudiwa.
Eh.
Wachezaji wa kawaida, basi unajua dabi na pressure yake. Ndio maana nikasema hii dabi ni ya Fadlu. Fadlu hana visingizio kwenye hii dabi.
Eh.
Fadlu ana maelezo kwenye hii dabi. Dabi ni ya Fadlu kwa sababu kashacheza dabi tatu kama si nne na mashabiki, kashacheza dabi na Gamondi kacheza moja, kacheza nyingine nafikiri na Gamondi naikumbuka ya Ngao ya Jamii, wakakutana kwenye ligi.
Naikumbuka eh.
Haya tukatoka, amekuja kucheza na nani? Na Siadi kwenye ligi nafikiri mechi moja. Gamondi amecheza mbili, Ngao ya Jamii, ligi, Siadi, no, hivyo wamekutana na walikutana nyingine ya nini ile.
Hiyo.
Sasa hii dabi ya kwake
Akizingua tutamfikiria.
yani itafikirisha mashabiki wa Simba endapo Fadlu hatafanya tofauti kwenye hii dabi.
Sio kwanza tena kufukuza kocha.
Dabi ni ya Fadlu dhidi ya Fadlu.
Hatafikia tu hata kufukuza kocha.
Asifikiri, lakini nadhani timu hizi hazijawahi kutabirika unapowashushia heshima kwenye dabi. Hata uchukue ubingwa wa Afrika, Simba na Yanga dabi ukifungwa wanakutazama tofauti.
Kwa macho yako wewe ya kikochi zaidi. Wewe unavyoona kwa mwenendo huu wa Yanga na mwenendo huu wa Simba, unafikiri timu hizi kukutana kuna nani ana asilimia nyingi sasa za kuondoka na ushindi kwako wewe kwa macho yako?
Binafsi bado nawapa nafasi kubwa Yanga.
Bado unawapa nafasi Yanga.
Sioni Morali yao itashuka wapi kama hawapo CAF Champions League, alafu wasipambanie ubingwa na hali waliokuwa nayo sasa?
Kwa maana wana pressure.
Na mentally Yanga wako positive kwenye dabi kwa sababu ya ushindi wao wa hivi karibuni, fomu yao kwenye ligi na mahitaji ya kutoa faraja kwa mashabiki wao. Mentally pia Simba wako positive kwenye dabi, kutaka kudhihirisha msimu huu wa kwao wanachukua ubingwa na wao ni wakubwa wako Confederation. Sasa ukihesabu hizi dabi hivyo, lakini ukirudi kwenye makaratasi unagundua upo utofauti kidogo.
Ndio.
Simba watatibu kidonda kilichowatesa. Yanga wanataka kuendeleza kumkanyaga kwenye kidonda chake Simba. Sasa tayari dabi ya kutonesha kidonda. Yani Yanga wanataka kutonesha kidonda, Simba wanataka kutibu kidonda.
Kumbe hii dabi ya kutuonyesha kidonda.
Yanga kwenye dabi wanaenda kutonesha kidonda. Yanga, yani dabi kwa Yanga ni ya kutonesha kidonda. Simba ni ya kutibu kidonda.
Kumbe Simba kashaumia muda.
Kashaumia muda, Yanga anaenda kutonesha kidonda. Simba anatakiwa aponeshe kidonda. Sasa ni kazi mbili tofauti. Sasa wakati ambaye anataka kutonesha kidonda kashashika mkuki, anataka kuponesha kidonda amebeba salimia na dawa yake Pen V sijui apake kwenye kidonda.
Bwana
Kwa hiyo ni dabi ya kutonesha kidonda na ya kuponesha kidonda. Sasa unachojiuliza nani yuko kwenye form? Ni yule ambaye atakuwa na tactical discipline, ndicho ambacho nakiona.
Okay.
Iko hivyo.
Cha kumalizia sasa coach.
Yeah. Wakija na utulivu eneo la mwisho,
Ndio.
dabi ngumu.
Maana eneo la mwisho kwa Simba ndo inakuwa ni ngumu sana.
Safu ya ushambuliaji Simba. Ila maeneo mengine ya Simba wana shida.
Hawana shida.
Kwenye midfield wana bato. Wana watu wanapiga pasi vizuri. Ndio hapo unaiona dabi ngumu. Kwa dabi hii sio mechi nyepesi. Nimekwambia kwenye makaratasi unaipa favor Young Africans. Recent form mechi ngumu. Kwa sababu Simba naye ina wachezaji wachokozi. Kina Mpanzu wana uwezo mzuri wa kucheza.
Na pia wanachokoza kidonda.
Na kama jana nao Yanga tumemwona Jonathan Ikangalombo ambaye mimi nilisema yule ni mchezaji,
Hivi jana ulimwangalia vizuri kabisa. Hem nielezee kidogo kwa jinsi ulivyomuona skills zake umezionaje kwanza?
ile ni switch ya transformer. Switch ya transformer ambayo inaweza kuongeza umeme mkali Yanga.
Ngalombo.
Ikangalombo, kwa sababu Ikangalombo anacheza kwenye nafasi vizuri, ana kasi, ana game intelligence, anaweza kupasia, anaweza kutengeneza nafasi, anaweza kukaba, anaweza kucheza na wenzake kwenye pattern.
Yeah.
Kwa muda mfupi nimeona ana utulivu, hana papala. Sasa unahitaji kumuona tu akicheza mara nyingi, lakini yale masharti amri 10 za mcheza mpira, 10 soccer commandment, nimeziona kwake, sina shaka naye. Kwa sisi watu wa mpira, unaona kwa sababu ni mchezaji, ana vile vitu vya mchezaji. Mchezaji ukimuona tu hata dakika 10 na mchezaji utamuona namna anavyotafuta nafasi, namna anavyokaa kwenye nafasi, namna anavyotumia nafasi, namna anavyotengeneza nafasi. Sasa haya ndio mambo ambayo general play kwenye game. Nimemuona mimi akiwa na mpira anafanyaje?
Ndio.
Akiwa na mpira anatulia, ana receive vizuri, anaweka kwenye eneo sahihi, anakwenda eneo lingine sahihi. Ana mpira unamuona anavyokuja ku tweet back. Kwa hiyo ni vile ambavyo unamtazama mchezaji. Ndio maana nikasema hii ni switch ya transformer, inakuja kuongeza umeme mkali Young Africans.
Kwa tutegemee mechi ya dabi anaweza kaanza.
Sio kwanza, hata kama atapata nafasi napenda, lakini sidhani kama atampa nafasi kubwa, lakini nadhani si mchezaji ambaye nina hofu nikimuona akicheza. Na wala sio hofu, kwa sababu mechi yake ya kwanza jana anakuwa kama amecheza na Young Africans muda mrefu. Kwa wachezaji wengine ungemuona jana kwanza anajipambanua, anajipambanua, anajipambanua kama pini kwenye nguo.
Ndio.
Lakini yeye sio vile, ameonyesha anacheza kwa ubora kwenye timu.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana, asante sana.